Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Juma Lokole bwana. Baada ya Isihaka kuwa amemposti mke wake mkubwa alafu nakuja na kusema kwamba my lovely wife, kopa limejaa huba,
Sabra, Mke wangu kipenzi,
mke wangu kipenzi. Sasa watu bwana wakaanza kujiuliza, sasa Sabra alisema kwamba yeye ndo akakimbia, wameachana, na akasema ndoa yenu mimi nimewaachia, sitaki maneno maneno, sitaki mkome kuniongelea na nini.
wameachana, Okay.
Sasa imekuwaje tena Isihaka tena kumuona tena
Namposti namuita jina kama hiyo,
anamposti namuita jina kama hilo, oh my lovely wife, kivipi sasa? Unajua zile kwa kweli watu imeweza kuwashangaza sana.
Lakini nani Isihaka yeye toka mwanzo na kipindi anafanya interview aliendelea kusisitiza kwamba wapo wote, Na akaonyesha kwamba kuna message mara mwisho kwenye mtu message leo muda fulani si kwa saa 6 amenijibu hivi.
Wapo wote.
Kwa maana yake yani yeye anaonyesha, anathibitisha kabisa kwamba bado mahusiano yapo kama kawaida. Na mimi pia naamini hivyo kwa sababu kama kweli walikuwa wameshaachana kama ndivyo alivyosema Sabra kwamba ameshawaachia mume wao, amewachia ndoa. Umeona yeye siku hiyo amekuja aka comment Isihaka na nani Sabra akaja aka comment aka reply akasema kwamba nimekuzingua nini?
Kwa kwamba nimekununia
Nimekununia mshikaji wangu. Unaona bado hii hapa watu wako wote kabisa, lakini sasa Sabra alikuja kuchanganya watu, yani kabla anachanganya watu, anaposti hivi, anaongea hivi, watu wanasema kama vile wameshaachana, afu tena mwanaume tena anamposti hivi. Mimi nakuwa namwamini Isihaka kwamba bado wapo wote. Si Sabra inamwachia Sabra na Isihaka anamwachia Isihaka mwenyewe.
Okay, sasa Juma Lokole bwana naye pia si unajua tena naye aliweza kuposti ule ujumbe kwamba Sabra kakimbia ndoa. Unaona? Sasa naye ameposti huo ujumbe wa Isihaka, alafu nakuja kusema kwamba jamani, waifu gani tena? Jamani, si tulikubaliana Sabra kakimbia ndoa kisa uchawi. Imekuwaje tena hii?
Wakati Juma Lokole ndo mleta taarifa za kwanza kwamba washaachana. Kwamba washaachana, amebeba mimba, mimba sio ya Isihaka, mimba ni ya mwanaume mwingine.
Comments za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba waliofurahishwa na caption ya Isihaka basi naomba tujuane hapa. Allah awajalie maelewano mema insha Allah.
Waliofurahia Ndo wanaopenda wanaotakia ndoa za watu maisha mema, wanafurahia, hawapendi kusikia watu wameachana.
Na caption.
Kina Juma Lokole wanapenda sana ugomvi kama hayo, kuachana achana hivi. Ndio anasema.
Lakini itokee kwa maadui sasa.
Inatoka kwa maadui. Ndio maana wanasema mbona wewe msemi uwasemege wa familia yako kina Isma. Isma ameachana na mwanaume lakini hutaki hata kuongea kitu chochote. Lakini mwingine akiachana, utasikia Juma Lokole kwamba napenda mimi haya mambo haya kuachana haya. Lakini kwa Isma na Msizwa hakuwahi kuliongelea kabisa hilo swala.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Lovely, kwamba Lovely jamani, aka tulikubaliana ni Lovely. Kwamba Lovely jamani, hii ni aka au alikuwa anatakiwa andike wakati.
Wakati.
Kwamba wakati sisi tulikubaliana ni Lovely. Kwa yeye amekosea by the way.
Kutype.
Amekosea nani Isihaka.
Typing error.
Baada ya Lovely ameandika Lovely. Huyu mwingine akasema kwamba mkubwa ni mkubwa tu. Hata mseme nini kuendelea atabaki kwa mdogo. Ndio maana huyu jamaa eti Isihaka amemrudia, au sio?
Amemrudia au mpenzi wake.
Kwa sababu kwamba huo ni msemo tu, ungekuwa na maana wakale wote sio angekuwa malaika.
Wakale wote.
Sio angekuwa malaika.
Kiaje sasa tena?
Sijui kama sasa kwamba mwingine sasa kwamba wale mlioona Isihaka akakosea kuandika neno lovely, basi tujuane hapa tafadhali. Kwa sababu kwamba Isihaka anampenda sana huyu dada. Kwa sababu kwamba jamani, lakini kwa nini unatumia nguvu kuivunja hii ndoa Juma Lokole? Anasema kwamba huyo Isihaka kashazoea mitala. Anasema akimwacha huyu ataenda kuvamia demu mwingine huko Uswazi, alafu muone shughuli yake.
Akishamwacha
Kwamba alishazoea mitala, so akimwacha huyu ataenda kuvamia demu mwingine anasema kwamba huko Uswazi huko, alafu muone shughuli yake.
Na akishazoea manake wanawake Wawili, Tafuta mwanamke mwingine
Kwamba akishamwacha huyu ataenda kuvamia Uswazi, ila ataona shughuli yake.
Watoto wa Uswazi unajua tena Waswahili sana wale, manake maneno kama maneno, yani hapo ndo Queen Darleen lazima akimbie. Uswazi ni hatari sana. Pacha hivyo hivyo tu, kuna watu special. Kwa ndo kuna wavaa vijola sasa.
Kwa anasema Isihaka ishazoea mitala.
Ishazoea wake yani wawili. Au kuanzia wawili kuendelea. Kwa akiachana lazima ataoa mwanamke mwingine, ndo anamwambia aende sasa Uswazi kama anataka maneno.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba Sabra is very dramatic. Ana kwamba ananyanyua biashara yake kupitia ukewenza. Tena anashangaa watu mnaomtetea huyo dada. Ukifuatilia vizuri utajua yeye ndo Mswahili kwao.
Lakini wengine kwao ndo, yani kwao familia au kwenye ile ndoa.
Yani kwa Isihaka yeye.
Okay. Of course unajua anatuchanganya mara my new buy, my husband, si nini nini. Unajua zile anaonyesha kama vile kuna kitu fulani
Si vile account yake ya zamani ameshaigeuza kuwa ya matangazo.
Matangazo. Kwa maana yake yani ni mtu ambaye ana matashtiti mengi, lakini watu wanakuwa wanamchukulia kama ni mstaarabu. Kwanza kanatangaza mpenzi mpya, si nini, nashukuru nini nini. Yaani kanaandika caption inaweza kuonyesha kama hivi kweli huyu mwanaume ni mpya, lakini mara akasema kama ni mimi, sio hata hakuna mwanaume mpya pale, ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo anakuwa anawachanganya mashabiki zake, kaendelee kujijazia. Tafuta
Ndio maana nasikia kwamba mimi mchawi mimi, alhamdulillah vijora vipo lakini
anatangaza biashara yake au ana njia nyingi. Ni vizuri, ni mbinu za kibiashara, mbinu za kikazi kuweza kusongesha mambo yako yaweze kwenda. Kwa hiyo usimshangae, kawaida hizo zinatokea, ni mbinu zake anazozitumia kwenye mchakato zake za pesa.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba mimi ndo maana nimeamua kuwa mnyanyasaji tu wa mapenzi kimapenzi.
Amekuwa mnyanyasaji.
Kwamba amekuwa mnyanyasaji wa mapenzi kimapenzi.
Mnyanyasaji wa mapenzi kimapenzi.
Kwa sababu kwamba huyu Isihaka ni mpuuzi sana. Mwanamke anatangaza wazi ashachoka kwenda au kwamba ashatoka kwenye ndoa. Kwamba ila yeye bado anadanganya na kujipa moyo kwamba hapo pamoja.
Kuna wengine waliomwamini Sabra kwamba Sabra ameshatoka kwenye ndoa kweli. Hawahisi kama vile Sabra naye anatuchezea. Haya bana, sisi hatuwapingi. Hawezi kuwapangia. Labda tena akija akibahatika kufanya interview mojawapo, kama ni Sabra, kama ni Queen Darleen, kama ni Isihaka, tutajua kwamba kweli wameachana au wako wote, maana madrama yamekuwa mengi sasa. Huyu wameachana, huyu tena mposti mke wangu. Tuchague kipi?
Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao kama together. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye ndapo Mola akijalia. Hala.